Tena wana Mombasa, tunawaambia kwamba sisi ndio sisi hapa wafugaji na ni wafugaji wa sungura, na siku ya leo tuna furaha sana ya kwamba tuko Changamwe na Jomvu, na hawa ni kina mama ambapo wanahusika sana katika huu mradi. Leo tumewachagua ili wawe kama ambassadors wa Millimag Rabbit Farm, na Millimag Rabbit Farm ni kiwanda na ni vile vile pia ni farm kubwa sana hapa Mombasa, inapatikana kule Bamburi Utange, na wanajihusisha sana katika ufugaji wa sungura, na wao ndo wanajua faida ya sungura vile ilivyo, ndiposa wanasema kwamba waweze kuhamasisha kina mama pale mashinani, ili hawa kina mama waweze kupata ujuzi, ili tuweze kuongeza chakula katika taifa letu, na vile vile tuweze kuweka ajira kwa vijana na kina mama. Ni tunatoa shukurani sana kwa Rais wa Jamhuri kupitia County Commissioner wa Mombasa, vile vile pia serikali ya kaunti ya Mombasa pia tunawashukuru kupitia kitengo cha mambo ya ukulima na mambo ya uwekezaji wa wanyama, vile vile pia na serikali ya kaunti kupitia gavana wa mji wa Mombasa. Tunataka kuwatolea shukurani sana na tuwaambie wale viongozi, tafadhali tunawaomba mkumbatie huu mradi ndani ya Mombasa ili muwatie hao morali kina mama ili waweze kuhakikisha kwamba wanajihusisha kikamilifu katika kujenga uchumi wa Mombasa. Kumbuka kwamba huu mradi ni mradi ambapo utakuwa ni mradi wa mabilioni ya pesa ikiwekezwa vizuri. Itakuwa ni mradi ambapo unachangia uchumi wa jamhuri nzima katika kiwango fulani, hata kama itakuwa ni 3%, ni 4% ama 5% ya uchumi wa jamhuri nzima. Mimi natumai kwamba huu mradi itakuwa unaweza kuchangia, kwa sababu mama ataweza kufuga hawa sungura ili aweze kuwauza sokoni. Ataweza kufuga hawa sungura ili aweze kutega mikojo yake pamoja na ile choo yake, sababu mikojo yake na ile choo yake huu sungura ni mbolea pale kwenye shamba la mboga, na vile vile pia ngozi yake inatengezewa viatu. Kwa hivyo tunatengeza ajira kwa vijana, watapata kupewa uhamasisho na mafunzo ya kufanya ufundi. Tutawafungulia workshop ili waweze kutengeza viatu, nguo zile za wanasanaa kama wale watu wa modelers, kuna nguo zao ambazo zinatengenezwa na ngozi ya sungura na viatu. Na vile vile pia ni fursa kubwa sana kwa wakulima wengine ambao wanataka mbolea. Kila siku wanasema kuhusu mbolea, mbolea. Basi na sisi tunamwambia rais, hapa hapa Mombasa tunatengeza kiwanda chetu cha mbolea. Kwa hivyo pale ambapo kuna pesa za mbolea, na sisi pia tuwekewe ili hawa kina mama waweze kufaidi. Vile vile nyama, tunajua kwamba hivi sasa katika ulimwengu mzima kuna mabadiliko ya hali ya anga, na vile vile haya mabadiliko ya hali ya anga tunaona mvua imepungua, chakula kwa wale wanyama wengine kama ng'ombe, mbuzi, ngamia kinapungua zaidi. Kwa hivyo sisi tumekuja na njia mbadala ya kufuga sungura ambapo anahitaji akili tu, hahitaji nguvu mingi wala hahitaji maarifa mingi, ni akili tu wewe kidogo na nguvu kidogo, na kuhakikisha kwamba unaweza kufanya huu mradi. Hata wale ambao wanaishi kwa ulemavu na vijana wanaweza kufanya huu mradi kwa njia mepesi. Kwa hivyo sisi ni shukurani sana, maanake County Commissioner kupitia anamwakilisha Mheshimiwa Rais, na tulikuwa na Mheshimiwa Rais hapa Mombasa miezi 4 iliyopita, na juzi pia miezi 2 imepita tumekuwa na makamu wa rais Mheshimiwa Kindiki, na amehakikishia vijana kwamba wataweza kusupport kama serikali. Ndiposa leo County Commissioner, ma DCC, ACCs na machifu wote wamesema tuko pamoja. Kwa hivyo sisi tunaomba wabunge pamoja na women rep ambao yuko na ngafu na hizi CDF waweze kutupatia pesa ili tuweze kusukuma huu mradi kwa manufaa ya kina mama. Na ninawaomba sana sana viongozi wale ambao tuliwachagua katika viti, tafadhalini fanyeni ima sana ili muweze kuwasupport hawa kina mama, manake tunapata malalamishi mingi sana kwamba viongozi wana mapendeleo katika ugawavi wa pesa. Tunaambiwa kuwa viongozi wanafanya kiholela holela bila mipangilio, lakini sisi tunajua kuna changamoto katika uongozi. Watu wote hawawezi wakaabiria ndege wakasafiri, huwa ni moja baada ya moja. Kwa hivyo tunawaomba viongozi, kama kuna changamoto, tukaeni chini tuziweke zile changamoto zote kando, ili tuweze kuangalia tutachambua vipi hizi changamoto ili hawa kina mama waweze kuendelea Kujenga uchumi na mradi huu. Kwa hivyo ningependa tu kwa ufupi nimwite kiongozi wa kina mama pia aweze tu kuongea ili tuweze kufunga hii press yetu. Njoo kiongozi wa kina mama hapa mbele, mimi nitakuongoza. Kwanza kabisa waambie majina yako, alafu unatokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Mama Mary Ouma. Mimi ni mmoja wa Women Leaders, natokea sehemu ya Mvita, Tudor Ward.
Asante. Kwa hivyo nataka utuambie mipangilio kwa kina mama iko vipi mpaka sasa?
Mipangilio ya mradi wa ufugaji wa sungura, sisi kama kina mama tumeukumbatia na tumeona kweli huu mradi unaweza kuinua kina mama wote kwa kiwango kikubwa, manake hii mradi mama yeyote anayefanya kazi, asiyekuwa kazini, mwenye ako na shughuli mbalimbali anaweza kufanya huu mradi na akapata pato lake la ziada. Kwa hivyo mama huyu ambaye anafuga sungura atafaidika kwa mambo mengi, hasa mama atakuwa na pesa, manake atakuwa anajitegemea mwenyewe. Mama atasomesha watoto wake bila shida. Mama atakuwa, manake nyama ya sungura tunaona ni dawa pia. Kutakuwa na lishe bora na pia afya zetu zitaboreka.
Kwa majina mimi ni Justin Magiri. Mimi ndio mwanzilishi wa Millimag Rabbit Farm na leo nina furaha sana kubwa kuwa hapa Changamwe kuongelea mambo ya sungura. Mimi kila wakati nikiongelea mambo ya sungura ni raha na furaha kwangu. Sisi tunapatikana area ya Bamburi, barabara ya Utange karibu na Msikiti Nuru. Hapo ndo utapata shamba letu la sungura. So tunaambia watu tufuge sungura, tupate lishe bora na tujienue kimfuko. Usikuwe unategemea tu aina moja ya income, ukuwe na tofauti njia mbadala, unaweza pata fursa ya kuongeza pesa mfukoni, na hii ni njia moja wapo bora. Ndio maana tunasema ni project ya kina mama, ni project ya walemavu, ni project ya vijana, kwa sababu hii project haihitaji nguvu nyingi. Hata kwa mlemavu, once sungura si mnyama utafukuzana naye, si mnyama atakuvuta na nguvu. Kwa hivyo hii ni project ambayo inaweza kukumbatiwa na kila mtu. So tusonge mbele na tuwezeshe kuprovide food security kwa nation yetu.
Naitwa Merigoi.
Merigoi kutoka wapi?
Kutoka Jomvu Sub County.
Jomvu Sub County. Ehe, hebu tupatie kwenye sekunde 10. Wewe maoni yako ni wapi kuhusiana na mambo ya sungura?
Mimi maoni yangu kuhusu sungura naona ni maoni mazuri sana. Nitaenda kuhimiza wakina mama wafuge sungura ili wapate mapato ya haraka haraka.
Kwa majina naitwa Matona Majala, natoka Changamwe, mimi ndo chair lady, nimetoka Port Reitz Ward, na katika whatever we have had here, nashukuru sana kwa kuletwa mahali hapa na nimefurahia na nimekuwa na ufahamu sungura anafugwa vipi, sungura mkojo yake inatumika upande gani, ngozi yake inatumika upande gani. Sasa itainua mpaka vijana wenye walikuwa wanasema hawana kazi, tutakuwa tumewapatia kazi na tumewainua katika njia moja au nyingine. Asanteni.
Haya, asante sana. Umesikia kutoka kwa viongozi wote, na mradi huu utakuwa unafunguliwa rasmi wiki ijayo tarehe 28 ambapo itakuwa wanafanya official launch ya Millimag Rabbit Farm na Women Empowerment Project in Agribusiness. Kwa hivyo sisi ni kutoa tu shukurani na kuangazia kwamba kunao washikadau ambao tuko nao kwa mazungumzo, wakiwemo Swahilipot ambapo wanasimamia mambo ya vijana sana, mambo ya innovation, na Mheshimiwa His Highness Mheshimiwa Mohamed Nur ametuhakikishia kwamba katika hii safari yuko nasi, na vile vile pia tuko na mashirika kama kina Shofco, tuko na shirika lingine linajulikana kama Marafiki, tuko na pia vile vile shirika lingine linajulikana Kenya Women Muslims Alliance. Vile vile pia tuko na kitengo cha mambo ya biashara na mambo ya utalii cha Mombasa County, tunashirikiana nao hasa Chief Odinga Pauline, ambapo yeye ni mmoja katika patronage, yeye ndo patron wa huu mwaka, na vile vile pia tuko na mawaziri wa agriculture Na pia mawaziri wa trade ambapo tunaungana nao na tuko nao katika hii safari. Most tumekuwa katika Business Expo. Waziri wa trade Mheshimiwa Mohamed Osman wa Mombasa ametusaidia sana, pamoja na Chief Officer, mtendaji mkuu katika kile kitengo cha mambo ya biashara, utalii na mambo ya biashara hapa Mombasa County. Kwa hiyo tunatoa shukurani na tunawaomba mashirika yote ya kiserikali, manake Mheshimiwa Rais ametuambia anataka tutembelee parastatal zote hapa Mombasa, kuanzia KPA, Kenya Maritime, zote hizo, Agriculture Society of Kenya, wahakikishe kwamba watatupatia CSR ili tuendeleze huu mradi. Na Mombasa County pia kupitia gavana wa mji wa Mombasa ametoa executive order, na leo tumekaa na waziri wa agriculture na tumekaa pamoja na ma MCAs wahusika, na wametupromise kuwa haitakuwa siasa, itakuwa business. Na kwa hivyo tunataka wale viongozi wafungue macho na wafungue masikio, kama wanataka uongozi bora na lishe kwa kina mama na maendeleo, basi waache siasa duni duni na siasa ndogo ndogo na siasa ya mapendeleo, manake mapendeleo yako katika wale ambao waliochaguliwa wanapendelea pendelea, lakini tutawasamea kwa leo. Tutakaa chini, hizo ni changamoto na lazima tutazikalia. Yule ni binadamu, kiongozi si malaika, kwa hivyo lazima atapata changamoto za hapa na pale, na sisi tukimrekebisha ataweza kurekebika. Na vile vile pia tutawezi kumsahau kiongozi wa kina mama Mheshimiwa Zamzam, ambao yeye ndo women rep, tumekaa naye kuhusiana na NGAAF, na kiongozi mama kutoka kule Likoni Mishi Mboko pia CDF, na viongozi wote, Omar Mwinyi wa Changamwe, Badi wa Jomvu, Machele wa Mvita, alafu na Benzimba yule wa Kisauni, alafu na yule Jichopevu wa Nyali. Tunawaomba mtusaidie ili tuweze kutengeza huu mradi, tulishe jamii, tuweke pesa kwa mfuko kama vile manifesto ya rais inasema, si ndio namna hiyo? Asanteni sana na karibuni nyote tarehe 28 pale Mama Ngina Waterfront, tukifanya ufunguzi rasmi wa hiki kikundi cha kina mama 600 ambapo itakuwa wanaanza mradi mara tu baada ya tarehe 28. Kwa hivyo tarehe 1 kamili tunaanza mafunzo na hamasisho, alafu tunasonga mbele. Asanteni sana.